Shoprite.
Mtazamaji wa Global TV kutoka jijini Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, na hapa tulipo ni mtaa Matejoo, eneo la Kwagiriki maarufu kwa jina hilo, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuangazia taarifa ya utata. Kuna mama ambaye anafahamika kwa jina la Mama Hasani anadai kwamba ameibiwa ujauzito wake ukiwa tumboni na alikuwa na watoto mapacha, kwa maelezo aliyopewa na madaktari na sehemu ambazo yeye alipita. Sasa tumsikilize hapa akiwa anaeleza mashaka ya kuibiwa na kupotea kwa ujauzito wake huo ambao adai kwamba kama usingepotea sasa hivi huenda angekuwa na watoto ambao wana umri wa miezi 3.
Mimi kilicho
Anza na majina.
mimi naitwa Zaituni Hassani Asumani.
Maarufu.
Jina langu maarufu Mama Hassani. Mimi nimebeba mimba yangu kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9. Imefika ile mimba na nilikuwa naenda hospitali napima kliniki na kadi ninalo. Nikaambiwa nikapiga ultrasound, mimi nikaenda nikapiga ultrasound. Tarehe ya kujifungua ilikuwa nijifungue mwaka jana mwezi wa 9. Lakini sikuchoka, mimi nikaa naenda tu kliniki kila siku. Nimefika pale nikapimwa kabisa na watoto wako wanacheza vizuri, watoto wawili mapacha. Umeona? Dakika za 90 tumbo tu linazidi kujaa. Watoto mimi najua tu watoto wanacheza tu vizuri. Kuja kuchukuliwa kwenda kwenye maombi kupimwa. Kwenye maombi nikamwambia dada, ulikuwa kweli una watoto wawili mapacha lakini watoto wamechukuliwa. Ulichowekewa tumboni kwako umekewa bundi. Ndio lipo nini tumboni. Nikamwambia yule mtumishi si kweli kaka, mbona mtoto wangu anacheza tu? Ananiambia ni bundi hilo mama, kama vile wale watoto walivyokuwa wanacheza, wanaenda hivi linarudi hivi, usitegemee kama kuna watoto. Nikamwambia sawa, kama ndo walivyoamua hivyo sio mbaya. Basi mimi nikaondoka zangu, nikarudi zangu hapa nyumbani. Nikafika kesho yake nikalia sana, na marafiki zangu hapa walinifariji sana, wakaniambia Mama Hasani, ni mambo tu ya kawaida, usipate na uchungu sana, Mungu atakujalia utapata wengine. Lakini kwa ukweli kila kitendo mimi kinaniuma mpaka leo, mpaka dakika hii. Beba mimba kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9, alafu uoni kitu.
Kwa hiyo kadi kila kitu inaonyesha.
Kadi ile hapa ndani. Na hata ninaweza kulitoa sasa hivi mlione. Kadi ile hapa ndani.
Na ulikuwa unaenda hospitali gani?
Nilikuwa naendaga hapo Levalosi. Ndio nilipoanzia kliniki yangu mpaka ilipofikia hapo Levalosi.
Unahisi sasa nani amefanya hivyo?
Yaani mimi hapa ninavyoongea hapa na niliwaga kila siku naambiwaga nitakomeshwa. Huyu nishampeleka malamishi yangu sio mara moja.
Mwenyekiti.
Nikamwambia kwa nini mimi naambiwa nitakomeshwa na niko hali hii? Mwenyekiti ananiambia kwamba ni mdomo tu umeponyeka Masani, hamna kitu kitachofanyika, kitu chochote, mshukuru Mwenyezi Mungu ni mtoto wa Kiislamu. Naambia sawa. Lakini sasa ninavyoona yale mabadiliko, kama hiyo juzi mimi nilitoka zangu huko kuni maombi yangu nimerudi natukanwa tena na mbweti amejidai kwenda kuni maombi, kaenda kwa waganga wake huko, wanamdanganya, wanamwambia kwamba ametoka kuni maombi. Nikasema sawa, lakini hamna nini? Hamna shida. Mimi namlili najua tu mimi Mungu mwenyewe ndo anaojua. Kama mimi nimemwendea mtu kwa mganga au nimemfanyia mimi mtu kitu chochote, mpaka ninaitwa mimi mchawi, na uchawi siujui. Nimeshalalamika sana.
Ambapo sasa anayekwambia hivyo ni nani?
Jirani yangu huyo hapo ananiambia mimi mchawi, nimemuulia mtoto wake, kafua mtoto juzi, nikamwambia mchawi, nimemlogea mtoto wake. Yaani mimi kuchafuliwa tu jina. Kwa kweli hichi kitendo mimi roho inaniuma sana.
Na ulivyorudi hospitali kupima hiyo mimba yako, ulikuta kuna mimba ule wa hospitali alikwambia kuna nini?
Nini sasa nilivyoambiwa hamna kitu, nilivyosisitiziwa kule na mtumishi, sasa nitafanya nini tena?
Ulivyorudi hospitali kwenda kupima. Na paka leo hamna kitu.
Na tumbo si hili, tumbo si lilikuwa kubwa, tumbo si ndio hili liko hivi.
Hamna kitu kwa.
Hamna kitu, tumbo si hili.
Kwa hiyo huyo mchungaji alikuombea wewe, kwa nini kwenda kupima tena kuhakikisha mimba ipo au hamna, au baada ya kuona hamna tena kitu kinacheza tumboni
Nilijiachia tu sasa. Mfanyeje?
ukute mimba ipo?
Hamna dada. Hamna. Mtumishi sio muongo. Nani
Na mtumishi alikutolea hivyo viumbe alivyosema vimewekwa huko tumboni baada ya kufanya maombi?
alivyo nani mtumishi alivyonipigia yale maombi ndo akasema mimi nitakupigia maombi ile ile mpaka lisiendelee kukutesa. Umeona?
Na baada ya hapo
Ndo hivyo nani sasa ndo aliniambia kwamba nirudi Alhamisi. Sasa nikakosa Alhamisi, ndio ile ilikuwa siku ya Idi, mimi nikashindwa kurudi.
Na
Kwa hamna kitu inacheza tumboni tena.
hamna kitu tena.
Na tumbo limeisha kweli. Tumbo lake lilikuwa kubwa.
Kwa hiyo ulikuwa na tumbo kubwa kabisa.
Lilikuwa kubwa. Mimba kabisa ilikuwa kubwa.
Yaani ni maajabu ya aina gani hayo mama?
Ndio hivyo sasa.
Wewe unaweza kuelezea kidogo ulivyomwona na tumbo lake?
Hamna hapa, hamna majirani wenyewe, hamna mtu asionijua kwamba mimi nilikuwa na mimba.
Wewe huyo aliyekuwa nani nani?
Lakini alikuwa na tumbo.
Unakaa na nani?
Mimi hapa ni nani marafiki zangu tu wamekuja kunisalimia.
Watoke basi tuongee bwana. Mbona mnakaa ndani njoni?
Naye
Lakini nikusaidia hapa jamani. Wewe bora tena kadi.
Lete mbilo kadi tuone.
Kadi ilikuwa hapo ndani.
Kadi kabisa la kliniki.
Kadi la kliniki ninalo eh.
Njoo tu dadangu, acha kuogopa basi.
Mimi kweli alikuwa kushtakia lakini nilishindwa kutatua hii kesi. Sasa atatuaje? Mimba imeibiwa, mimba imeibiwaje? Na huyu si jirani huyu alikuwa, huyu ni jirani si.
Pia tumezungumza na majirani na watu wanaofahamu sakata hili, walikuwa na haya ya kuzungumza pia. Bado tupo mtaa wa Giriki kuzungumza na majirani na watu wanaomfahamu Mama Hasani, waeleze kile wanachokijua juu ya Mama Hasani, isije ikaonekana kwamba ni habari labda haikuwepo au ni ya kutengeneza. Huyu ni miongoni mwa majirani walikuwa wakiishi naye mwanzo, atatueleza anafahamu nini juu ya ujauzito wa Mama Hasani. Anza kwa majina alafu tueleze.
Kwa jina naitwa Angel Jumanne Tarimo, ni mkazi wa Matejeo. Mama Hasani alikuwa ni jirani yangu mmoja mzuri tu na ni rafiki yangu. Tukio la kusema kwamba ni mjamzito, ana miaka 4 tuseme akiimba tu ni ujauzito. Nimebeba mimba nikiwa na yeye ni akisema na mimba, mpaka sasa hivi nimejifungua mtoto wangu ana miaka 4. Na mpaka sasa hivi hapa nilipo mtoto wangu ana miaka 4 na mtoto mdogo bado tu anasema ana mimba. Mara ya mwisho nilimwambia, wewe unavyosema una mimba, umeshapima? Akaniambia ndio nimepima na nina mapacha. Umeshaenda kliniki? Ndio. Nilishafuata hapa pamoja kama rafiki yangu kama jirani yangu, twende kliniki. Akaniambia mimi naenda kliniki Kisongo. Nikamfuata tena hamu nyingine, twende kliniki, akaniambia nitaenda kesho. Mpaka hapo nilivyofikia hatua hiyo nikabidi niachane naye na urafiki ndo nikaukataga.
Kwa unahisi kwa nini anasema ana ujauzito na hajifungui? Unahisi shida ni nini?
Shida ule ni mwili wake, hawezi kusema kwamba ana mimba, mimba isiyozaliwa, na miaka sasa hivi ni mwaka wa 5 huwa anaupeleka. Mimi mpaka dakika za mwisho nilimwambia rafiki yangu, usio unaongea uongo kwa sababu hauna mimba.
Na hilo la yeye kusema kwamba alikuwa na mapacha wameibiwa, unaliamini?
Hapana. Hapo sio kweli kwa sababu ni kila siku ya mimba zake zitakuwa zinaibiwa. Alishasema kwamba ana mapacha wawili wameibiwa, akaachiwa paka na bundi tumboni. Lakini itakuwa ni si kweli.
Kwa hii ni awamu nyingine tena kusema ameibiwa.
Ndio.
Anasema kuna mama mtaani hapo alikopo ana shida ya kupata ujauzito, sasa hivi ana ujauzito na amemuibia mtoto wake.
Ni kweli pia huyo mama mjamzito anayosema kwamba ndiye aliyomuibia ujauzito wake, pia naye pia ni rafiki yangu. Lakini mama Hasani alivyoona mwenzake amebeba mimba, roho ilimuuma sana. Na alisema hivi hutaka upakate mpaka mwenzake akajifungua mtoto akafariki. Ndio.
Kwa hiyo inaweza kuwa machungu yake pia yanaleta athari kwenye jamii.
Ndio.
Yaani kwa majina naitwa Samueli Daudi, ni mwenyekiti wa wazazi Giriki, Sani Sakina Kusini. Kwa hii ishu ya kuibiwa mimba ilikuja ofisini, lakini toka nimezaliwa mpaka na ukubwa huu sijawahi kusikia mtu ameibiwa mimba. Kwa hiyo hata pia mama ukimsikiliza vizuri ni kama dishi lake kidogo kama limeyumba.
Lakini jukumu la nyinyi viongozi si kuchukua kila ambacho mwananchi anakilalamikia na kukifanyia kazi, labda mlikifanyia kazi kwa namna gani?
Tulikifanyia kazi, tulimuita muhusika ambaye ametuhumiwa na tukazungumza naye. Yaani ni ngumu, yani ni kuamini mtu kaibiwa mimba ni ngumu. Alafu hata pia na huyu mama ukimwangalia, angalia umri wake. Kwa sababu mwanamke kuna kipindi hedhi inafanyaje? Inafikia kikomo. Je, huyu mama mlimoja ana miaka mingapi?
33.
33.
Bado kijana.
Changamoto hiyo ni changamoto.
Mnaonekana nyinyi mmeiba, kwa sababu mtaa wa huni ni wengi, mmeiba kila kitu, sasa mmeamua kuiba na mimba.
Yaani kwanza mimi nakanusha kuwa huu mtaa hamna wauni wengi. Huu mtaa ni wa kistaarabu kabisa.
Ila mmeiba mimba kwa mara ya kwanza.
Hakuna kitu kama hicho.
Yule alikuwa anahisi ndo alimchezea na kuchukua hiyo mimba yake, alisema aliiba katika mazingira gani, na yule mlivyomuita mkamhoji alijibu nini?
Yaani kwanza yule aliyetuhumiwa kuwa ameiba mimba Ni mtu yuko na bwana wake. Sasa kama mtu yuko na bwana wake anakuibiaje mimba? Yaani kama ni mtu labda alikuwa amefungiwa kwenye chumba, hayupo na mwanaume, yani hapo ndo ungesema kuwa ameiba mimba. Lakini mtu yuko na mume wake, yani hawezi kumwambia ameiba mimba. Hiyo changamoto ni kubwa. Yani ni kubwa kwa sababu yani mimi narudia kusema tena, mtaa wetu upo salama, tatizo ni huyu mwananchi. Yani tatizo ni huyu mwananchi kwa sababu yani ana kesi za ajabu ajabu. Yani ndio hivyo tu, yani nakwambia, yani tatizo ni huyu mwananchi.
Sasa mtamsaidiaje kupata hiyo mimba yake?
Yani kwa swala la kuibiwa mimba hapana, yani mimi siamini kabisa. Yani siamini.
Hamwezi mkafanya msako wa nyumba kwa nyumba kutafuta labda?
Hiyo ni ngumu. Yani ungekuta labda ni mtu ameibiwa TV au nini ndio ungefanya msako wa nyumba kwa nyumba. Lakini mimba mimi siamini kitu kama hicho.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.